Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwani, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe nyakati kama hizi tukiwa sambamba na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kukuletea yale mambo makubwa makubwa na ya moto kabisa, na bila shaka yenye tija na faida kwa jamii, na haswa kwa kipindi ambacho tuko nacho kwa zama hizi ambazo zimekumbwa na majanga, mitihani, mizozo, maradhi, hali watu wanaharibiana katika yale mazuri ambayo waliokuwa nayo. Sasa huu muda ni muda ambao wewe unatufuatilia kuwa makini kabisa kwenda kuyapata yale mazuri, haswa tukiwa sambamba na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo kuna jambo kubwa kabisa na adhimu mno linakwenda kufikia muda mchache tu kutoka sasa, na muda huu ni kwa ajili ya salam. Sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna neema ya mvua, lakini kadhalika na vipindi kadhaa vya jua, furaha tele, neema juu ya neema.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji wetu, furaha tele, neema juu ya neema, kutokana na nyakati ambazo bila shaka zinaufanya mwili wako unakuwa imara, unakuwa wenye afya, kadhalika na utulivu wa hali ya juu. Leo ni siku ambayo tunakutana tena hapa kutazama miongoni mwa mambo makubwa kabisa, na leo nitakuwa nalo swali maalumu kabisa ili tuone haya mambo makubwa na adhimu ni mambo gani, na je, haya mambo makubwa na adhimu yana faida kiasi gani na yanataka nini ili kufikia kwenye huo uadhimu wake na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu nitapeleka swali tena kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tutakwenda kuangalia yale makubwa ambayo yapo ndani ya jambo kubwa la leo.
Yalla
Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
yalla yalla.
Yalla, tumeona kwamba tuna vipindi ambavyo wanadamu wanapitia mitihani na majanga mbalimbali, lakini kadhalika kuna watu ambao tunaona wana ile hali ya mafanikio lakini hawafikii mafanikio yenyewe.
Sahih sahih.
Lakini kuna watu ambao wana viashiria vyote vya kuwa na mali nyingi, lakini zile mali nyingi hawazifikii.
Sahih.
Sasa kwa mujibu wa Qur'an tulimuona bwana mkubwa Sayyidina Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa matajiri ambao hawajawahi kutokea katika dunia hii.
Ya salam.
Sasa swali langu ni moja, hawa watu ambao wenye viashiria vya mafanikio haya, dua ambayo aliyokuwa akifanya Nabii Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam ni dua ipi, na tufanye kipi ili nasi tufikie katika hatua hata nusu yake tu ya pale alipokuwa Nabii Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam?
Alayhim assalatu wassalam. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tuna maneno tunasema, indama tatasaalu man huwa aghna al-anbiyai fasatarifu annahu nabiyu Sulaiman.
Naam.
Bila shaka, indama tatasaalu, pindi ambapo unapouliza au yakaja majadiliano na maulizano, man huwa aghna al-anbiya, ni nani basi huyo ambaye aliyetajiri mkubwa zaidi miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, fasatarif annahu nabiyu Sulaiman. Bila shaka utafahamu ya kwamba huyu ambaye ni tajiri sana kuliko matajiri wote miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala si mwingine bali ni Nabii Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Hapa kuna masala kadhaa kabla sijaingia katika kufafanua katika yale ambayo umeniuliza.
Naam.
Masala hayo yanakuja hivi: je, ni kweli Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam yeye ndio alikuwa mfanyakazi sana kiasi ambacho akafanikiwa kupata hicho alichokipata? La.
Je, alikuwa na ilmu sana kuwapita wote duniani ndiyo akapata hicho alichokipata? La. Je, alikuwa na maarifa makubwa sana zaidi kuliko mtu yoyote duniani akapata hicho alichokipata? La, bali kana, isipokuwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam alikuwa anajua password maalum, ambayo password hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuna receiver maalum ambayo kwayo aliitumia na Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia sahali katika majambo yake. Na hii si kwa kila mtu, bali ni kwa watu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndio ambao receiver zao zikiwa zinafanana na namba ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, basi ukipita katika zile njia mapema tu majambo yako yanakwenda kuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema inna duaa an-nabii Suleiman alayhi salatu wassalam yufidu litakhallusih min as-sihri bikulli anwa'ihi. Bila shaka tunasema hakika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam yufidu, ina faida sana, litakhallusi, ya kuwanasua watu na kuwanusuru watu, mina sihri bikulli anwaihi, kutokana na kila aina za uchawi na matabaka yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam kuna arqam, kwa maana kuna namba maalum. Katika namba hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala zina mahusiano na namba za tardi wa ibtali sihri, ya kufukuza fukuza mabaya, lakini na kubatilisha masala mazima ya uchawi ambao inawezekana umewasibu wanadamu wakajikuta wameondokewa na afya. Inawezekana umewasibu wanadamu wakajikuta mafanikio yao yameingia gizani na sasa hawawi ni wenye kufanikiwa. Katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam ina receiver yenye namba maalum ambayo kwa namba hiyo hufungua kila jambo lilofungika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Daktari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ametueleza namna ambavyo receiver inayopatikana katika dua alizokuwa akizifanya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, na namna ambavyo zilivyokuwa zinagonga katika kubatilisha na kusambaratisha na kufukuza fukuza uchawi. Na hapa kuna siri ambazo ziko ndani ya hizi dua alizokuwa akizifanya Saidina Suleimani bin Daudi alayhi salawatu wassalam. Na hapa ndipo pazuri tunapopataka sasa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali aje atueleze, je, hayo ambayo yaliyokuwa hizo dua ambazo zilikuwa zikifanyika na Nabii Suleimani zikaweza kuvunja vunja na kusambaratisha uchawi, ndani yake kuna siri. Je, hizo siri hizo ni siri za namna gani na sisi tuzifanye tuweze kufikia katika lengo?
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Katika majina au katika lugha ambayo alikuwa akitumia Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, alikuwa hatumii lugha ya Kiarabu, bali alikuwa akitumia lugha za Kisarayani.
Naam. Naam.
Ndizo lugha ambazo alikuwa akitumia Nabiyullahi Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Salatu wassalam. Naam.
Sasa katika ile lugha ya Kisarayani ndani yake kuna maneno ambayo yaliyojaa siri yenye namba na receiver itakayoyafanya majambo yake yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hii ni bimashiatillah, ni kwa matashi ya mwenyewe muumba mbingu na ardhi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika vile vile katika namba na receiver ambazo zilizo katika jina la Nabii Suleiman bin Daudi, inawezekana mimi au wewe ambaye unayetutazama hivi sasa, jina lako nalo lina receiver na namba maalum ambayo inayofanana kiukamilifu kabisa na receiver na namba inayopatikana kwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Naam.
Hivyo lau utajua kupita zile njia kama alivyopita Nabii Suleiman bin Daudi, kwa kuwa receiver yako ndio receiver ile ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, mengi katika mafanikio tutakwenda kuyapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya receiver inayopatikana katika jina la Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ambayo pia inawezekana nawe unayotufuatilia hivi sasa jina lako linakwenda sambamba na receiver ya Nabii Suleiman bin Daudi.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa nini? Ndani yake kuna kitu kinachoitwa yajlibu rizqa alkathira. Hii ina uwezo mkubwa kwa kuwa receiver yako ni sawa na ile receiver ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, inaweza kutengeneza mvuto wa hali ya juu wa kuifanya riziki yako ipatikane kwa wingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salatu wassalam. Naam.
Hili ndilo lilojiri kwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, mpaka akawa malikan, akawa ni mfalme dhu malin kathirin, mwenye mali nyingi na mafanikio makubwa ya hapa duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake receiver ambayo inatengeneza mvuto wa riziki kwa wingi. Inawezekana wewe ndugu yangu ambaye bila shaka unatufuatilia hivi sasa, jina lako linayo receiver ambayo bila shaka receiver hiyo ndio ile ile iliyofanana na receiver ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam katika baadhi ya majambo.
Alayhi salatu wassalam.
Hapo itapelekea wewe kufanikiwa kwa ufanisi wa hali ya juu biidhnillah. Lakini inawezekana una receiver hiyo lakini hujijui. Hii ndio shida ya sasa ilipo mahala hapa. Ili ujifahamu receiver yako ni sawa na receiver ya Nabii Suleiman bin Daudi, jisajili nasi hivi sasa. Tunahitaji watu 25 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watume watu majina yao kwa wingi kabisa, kwa sababu baada ya kufanya irsad ndipo itatuambia mtu huyu mwenye jina hili rasdi yake inasema password yake na receive yake na ya Nabii Suleiman bin Daudi, yani kwa maana yani vinakubaliana, vinakwenda sambamba. Hivyo dua ya Nabii Suleiman bin Daudi ikifanywa kwa mtu ambaye receive yake iko sawa sawa na receive ya jina la Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, huyu anakwenda kuripoti mafanikio biidhnillah. Na hii dua haiendi kwa kila mtu, ina watu maalumu, ndio maana yake. Wapo watu watatumia majina yao na tutayaingiza katika irsadi, yatakataa, na tutawaambia ndugu yangu fulani ambao umetumia jina lako, jina lako limefeli kuingia katika utaratibu wa dua hii, kwa hiyo subiria utaratibu mwingine, huu umekukataa katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika yufidu fi tardi ljinni, lakini kadhalika katika ile receive inayopatikana katika jina la Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, Ipo receive ambayo kazi yake ni kutimua madhara ya mashaitani, ambao mashaitani hawa miongoni mwa kazi zao ni kuharibu mipango, kuharibu mafanikio, kuharibu malengo ya watu katika hali ya aina moja au nyingine.
Salatu wassalam.
Inawezekana nawe ambaye bila shaka unaitufuatilia hivi sasa biidhnillah, ikawa jina lako lina receive hii ambayo inaweza kufukuza mabalaa, lakini bahati mbaya hapo ulipo mwenyewe hujijui na hujui nini ufanye kuyaendea mafanikio yako. Hii ndiyo njia mujarabu kabisa biidhnillah. Lakini kadhalika ndani ya jina la Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam kuna receive ambayo yajlibu laka zawjatu salihatu wadhurriyatu tayyiba, ya kwamba ina nafasi kwa Nabii Suleiman bin Daudi na hata wewe inawezekana hapo ulipo jina lako lina receive ambayo inaweza kukuletea mke aliyo mwema kabisa, au kama ni mwanamume ni mwanamke inaweza kukuletea mume aliyo mwema kabisa, au kama tayari unaye mume au unaye mke lakini mumeo au mkeo ni mtu mwenye mauzauza, haeleweki pale nyumbani, basi inshallah kuna receive maalum ambayo kwayo inaweza kumfanya huyo ulokuwa naye akawa mtu safi sana, akawa mtu bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunachohitaji ni wewe kutuma majina yako ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Na ndugu mtazamaji wetu, kama namna ambavyo tumesikia hizi receiver ambazo zinazopatikana katika jina la Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam, basi na wewe ambao tufuatilia, huenda jina lako likawa sambamba na zile receiver na password ambayo ni sawa sawa na ile aliyekuwa nayo Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam. Hivyo nini ufanye? Tumeambiwa tulete, tutume majina. Hapa ninalo swali baada ya kuambiwa tutume majina. Sasa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona kwamba ili tupate hizi receiver na password tutume majina, lakini je, ni majina gani haswa yanayohitajika?
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Majina yanayohitajika ni majina matatu, kwa maana jina la mtu, la baba yake na la babu yake. Yani kama mimi naitwa Yusufu Mshindo Diwani, ndiyo majina tunayoyataka ya hali ya namna hii. Na hapa ndipo tunaweza tukapata receive iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukajua je, inakwenda sambamba na Suleiman bin Daudi au haiendi sambamba na Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Ndio maana tukasema hii si ya kila mtu. Maana yake baada ya kupata jina lako tukalifanyia irsad, likatupa majibu ya kwamba jina hili, yani receive yako inakwenda sambamba na ile receive ya Mtume Suleiman bin Daudi alayhi wassalatu wassalam.
Salatu wassalam.
Ndipo tutakwambia fulani, jina lako limekaa sawa katika receive iliyokuwa bora, na kwa hali ya namna hii sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakuhitaji tekeleza utaratibu 1, 2, 3, tuingie katika target maalum, ukaone mambo yanavyokwenda kubadilika hivi karibuni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Kitaaluma tunasema fahadha duau utiya nabiyullahi Sulaiman kulla shay'in liwaktihi, kwa sababu ya kutambulika na kufahamika receive ya jina la Nabii Suleiman bin Daudi, ambapo pia inatakiwa tutambue receive inayopokea kutokana na jina lako hapo ulipo, nini kilichotokea kupitia na hali ya namna hiyo. Utiya Nabiyullahi Sulaiman, alipewa nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye si mwingine bali Nabiyullahi Sulaiman. Alipewa nini? Kulla shay'in liwaktihi, kila kitu kwa muda huo huo. Amenyanyua mikono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa. Na hivi ndivyo ilivyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Ni sawa na hii simu yangu. Mathalan, mimi kuna mtu ambaye namtafuta ili akidhi haja zangu, lakini huyu ninayemtafuta namba yake ni 0712 31 62 22 mathalan. Sasa nitapiga ile namba. Baada ya kuandika ile namba katika simu yangu hapa, nitakachokifanya kuna kitufe cha rangi ya kijani ambacho ndio kinachoonyesha ruhusu, kwa maana hii namba iende ikatafute. Nikibonyeza kile kitufe, inachofanya hii simu, yani inachofanya ni ile kapasita inatupa yale mawimbi katika tabaka la troposphere. Tabaka lile la troposphere likishakuwa na yale mawimbi yanayofanya yanatafuta ile receive yenye namba hizi ambazo mimi nimeziweka katika hali ya namna hii. Kwa hiyo itakwenda katika yale mawimbi, itakwenda katika namba ile ambayo niloipiga kule, itaanza kuripoti sauti ya mwito ya kwamba kuna mtu anakutafuta katika jambo kadhaa. Kisha huyu naye atabonyeza katika kile kitufe cha rangi ya kijani, ishara ya kwamba amepokea sasa ule ujumbe na sasa yuko tayari kusikiliza shida ya huyu ni nini. Kwa hiyo mimi nitaanza kumwambia bana, shida yangu bana, mimi nina kadha kadha kadha. Yule bana sasa hamna shida, basi tutamaliza jambo lako leo leo. Kwa hiyo muda huo huo wakati fulani basi nampigia mtu fulani amalize kazi yako. Basi baada ya muda fulani na yeye atafanya vile, jambo langu limekwisha katika hali. Na ndivyo utaratibu wa namna ulivyo katika receive inayopatikana katika jina la Nabii Suleiman bin Daudi, ambapo inawezekana ewe ndugu yangu unayetutazama hivi sasa ikawa nawe receive yako ni sawa na namna ilivyokuwa receive ya jina la Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Fahadha, kwa hali ya namna hiyo alipewa Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wasalam kula shay'in, vitu vyote aliyovitaka, liwaktihi, kwa wakati huo huo majambo yakaenda sawa. Inawezekana nawe yale malengo ambayo umejiwekea yakafanikiwa kwa wakati huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa password zako na receive yako inakwenda sambamba na receive ya Nabii Suleiman bin Daudi, pakifanywa dua kwa lugha ile ile aliyoitumia Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, a'taka Allahu ma tatamanna biasra'i mimma tatawaqa. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kile unachotamani na kutaraji, haswa kiwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni umiliki wa mali, haswa zaidi katika hali ya namna hiyo Allah atakupa zaidi ya kile unachotamani, tena katika muda wa haraka zaidi kuliko unavyotarajia. Kama unavyonyanyua simu na kumpigia mtu, ndo hivyo hivyo majambo yako yatakavyokwenda biasra'i waqtin, kwa wakati wa haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni watu 25 na tunahitaji watume watu majina yao kwa wingi sana, kwa sababu katika hao watu 25 tunawataka, inawezekana akatuma majina ya watu hata 2000 na bado tukawakosa, ikawa kila ukifanya irsadi inakuambia huyu hapana, hayumo katika utaratibu huu. Kwa hiyo inshallah utafurahi sana wewe ambaye jina lako tutalipokea kwa haraka na tukafanya irsadi na tayari likakubali kwamba likakaa kwenye target, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, tunakuomba sasa, tumia muda wako, tuma majina yako matatu, jina lako, jina la baba yako na jina la babu yako, ili tuweze sasa kuliingiza katika irsadi jina hili ili uweze kupewa majibu. Je, jina lako limekubali au limekataa? Na kama limekubali, maana yake wewe ambaye utakayefanikiwa ukitekeleza vigezo vya kujisajili pamoja nasi, bila shaka jitabirie kwamba nawe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kwenda kupata mafanikio makubwa ya hali ya juu mno, kiasi ambacho wewe mwenyewe kabaki unashangaa imekuwaje. Lakini huu ndio ukweli, kila kitu kinakwenda kwenye zile hatua zake. Ukiliweza kufanya kitu ni yule ambaye anayejua. Ukijua unachokifanya, mafanikio huenda yakawa na asilimia kubwa sana kuliko kukifanya unabahatisha. Hiyo inakuwa ni hatari sana. Kwa hivyo ndugu yangu anatufuatilia muda huu, jitahidi sana sana. Hii dua ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam ni dua ambayo inahitaji watu 25 peke yake, watu ambao bila shaka wewe ambaye unatufuatilia, ikiwa utakuwa una umuhimu wa namna yako, basi tuma jina lako muda huu ili tuweze kuliingiza katika taratibu zetu, tuone je linakubali. Likikubali umefanikiwa, likikataa tutakwambia bwana jina lako limekataa. Hapa bado nalo swali dogo kabisa ambalo litarudi tena kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yalla, tumeona dua hii ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi salatu wasalam inahitaji watu 25.
Yalla yalla. Tayib. Na tano, sahih.
Lakini sio watu 25 tu, ni watu ambao waliokidhi vigezo vya hao watu 25.
Sahih.
Sasa je, hii dua hii ya watu hawa 25 itarajiwa ifanyike lini na tarehe gani na mwezi gani?
Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Inatarajiwa kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12 insha Allah.
Insha Allah.
Na ndio ambapo inatarajiwa, na bila shaka itakuwa italeta matunda yaliokuwa makubwa kabisa. Unajua sisi tuna maneno tunasema, faqiran jitu babaka ya ilahi walastu ila ibadika bilfaqiri ghaniyu anhum biyaqini qalbi wa atma'u minka fil fadli lkabiri ilahi ma sa'altu siwaka aunan fahasbi alaunu min rabbi qadir.
Naam.
Sikiliza maneno haya.
Naam.
Maneno haya tunasema faqiran jitu babaka ya ilahi, ewe Mola wangu, hali ya kuwa mimi nikiwa fakiri nimekuja katika mlango wako Mola wangu, nagonga, ninabisha katika mlango wako Mola wangu, naomba unifungulie mlango. Walastu ila ibadika bilfaqiri, pamoja na kufanya hivyo Mola wangu, mimi kwa waja wako, mi si mtu fakiri bana, mimi si mtu dhalili, si mtu fakiri kwa waja wako. Kwa nini mimi si mtu fakiri? Ghaniyu anhum biyaqini qalbi, mimi ni tajiri kwao kwa sababu ya ile yakini iliyo katika moyo wangu. Mimi nina moyo una yakini kwako Mola wangu, naamini kabisa kwa yakini yangu kwa waja wako wote au mimi nawashinda yakini katika hali. Maana yake mimi ni tajiri wa yakini. Yakini maana yake ni kuamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa anaweza, na nilichonyanyua mikono kumwambia yeye naamini atanifanyia. Mimi ni tajiri wa yakini katika moyo wangu katika hali ya namna hiyo. Sasa wakati mimi ni tajiri, nini nafanya? Wa atma'u minka fil fadli lkabir, na nina matumaini kutoka kwako e Mola wangu katika fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Nikisema fadhila, maana yake ile riziki nilokuambia Mola wangu nipe kama Nabii Suleiman, naamini bila shaka nitapewa biidhnillah, hata kama sitofika ile daraja ya Suleiman bin Daudi, basi hapa kwenye nusu nusu robo hapa siwezi kukosa katika hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ilahi Mola wangu, ma saaltu siwaka aunan, hakuna yoyote ambaye nimemwomba msaada isipokuwa ni wewe Mola wangu ya Rabbi. Fahasbi launu min rabbin qadir, min rabbi qadir. Lakini kadhalika na vile vile inatosha sana msaada uliotoka kwa Mola ambaye mwenye uweza wa hali ya juu na ndiye mwenye kuwakadiria waja wake awape kadiri ambavyo anavyotaka ye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu bwana, yani sisi unapojiona kwamba yewe ndugu yangu ya kwamba kila dua wewe uko mstari wa mbele, jibashirie ya kwamba wewe ni tajiri wa yakini ya moyo wako, na insha Allah Mola hawezi kukuacha hata iweje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yapo maneno ya bwana mkubwa Hasanul Basri.
Naam.
Yeye Ameeleza, anasema min husni dhannika ila Allah, yani katika uzuri wa kujua dhana yako, unamdhaniaje Mola wako wewe? Unamdhania Mola wako kwa kuwa unatumu tu, mimi sifanikiwi, sifanikiwi, unakuwa hivyo tu, au unamdhaniaje Mola wako katika hali za namna hiyo? Uzuri wa dhana ya kumdhania Mola wako, istimraruka biduai, ni pale ambapo unapoona unaendelea sana kunyanyua mikono mara kwa mara na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, walau taakharatil ijaba, hata kama majibu upande wako wewe yanachelewa, haikukatishi tamaa. Ikija dua nyingine upo katika utaratibu, ikija nyingine upo katika utaratibu. Jipe bishara ya nafsi yako, wewe ni tajiri wa yakini, na bila shaka wewe una dhana njema kwa Mola. Dhana uliokuwa nayo, kama sikufanikiwa kwa hili, najua kwa lile Allah atakwenda kunifanikishia majambo yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi namalizia hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan kwa kusema ad-du'a min al-ibadati allati yuhibbuha Allahu ta'ala. Dua ni miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda sana. Haithu annal insana yatadarra'u fi du'ai wa yad'u Allah azza wa jalla min ajli tahqiqi ma yatamanna min hawaiji dunya. Lakini kiasi ambacho huyu mwanadamu anapofanya dua, utamuona appearance yake, utamuona mazingira yake, hali yake, ananyenyekea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujihakikishia ma yatamanna, kile anachokitamani, min hawaiji dunia, katika shida na haja zake mbalimbali za hapa duniani. Utamuona yatadharraa, ananyenyekea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakwambia dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa dua nzito, na hii dua inakwenda kwa lugha yake Nabii Suleiman bin Daudi. Iwapo wewe ndugu yangu password ya jina lako, receive ya jina lako itakwenda sambamba na receive ya jina la Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, wewe unakwenda kufungukiwa hazina ya mafanikio, inakwenda kufunguka kwako hazina ya riziki, inakwenda kufunguka kwako hazina ya mali kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Si ya kila mtu, kwa sababu wapo baadhi ya watu majina yao yanakataa kuingia katika receive ya Nabii Suleiman bin Daudi, ila inawezekana wewe jina lako lipo katika orodha ya receive ya Nabii Suleiman bin Daudi. Sasa ipo lugha aliyoitumia Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio lugha hiyo tutakayoitumia kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe ambao receive ya majina yako imekwenda sambamba na receive ya majina ya Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Hazina tunakwenda kufungua sasa, neema inakwenda kutawala katika mikono yetu. Hivi sasa jitahidi sana kujisajili sasa hivi insha Allah, ili tufanye irsadi ya majina yako. Ikiwa yamekubali tutakwambia, na kama yamekataa tutakwambia wewe tuache katika jambo hili insha Allah.
Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, haraka sasa chukua hatua uweze kujisajili pamoja nasi. Tuma majina yako matatu ili yaweze kufanyiwa irsad, na kisha kishafanyiwa upewe taarifa kwamba jina lako limekubali, na kama limekubali, yes, basi jipe bishara njema kabisa kwamba we ni miongoni mwa watu ambao unakwenda kufungukiwa na yale mafanikio, unakwenda kufungukiwa na riziki kubwa kubwa, na mambo yatakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Unaona kwamba namna ambavyo dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam ilivyo ni mujarabu na yenye umuhimu na yenye matamanio makubwa ya kila mmoja kuweza kuipata. Kwa muda huu chukua fursa, ewe ndugu yangu unayetufuatilia muda huu, tuma majina yako matatu ili tuweze kuingiza katika orodha, na baada ya kubainika umepita, basi zipo taratibu utakazopewa, na baada ya kupewa tekeleza taratibu hizo ili uwe ni miongoni mwa watu ambao wale watu 25 uwe nawe ndani yamo, ukashuhudie miongoni mwa utukufu na miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam. Bila shaka hiyo receiver yako na password yako ikienda sambamba tu na password ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam, bila shaka unakwenda kuripoti mafanikio makubwa, unakwenda kuripoti zile hazina zilizokuwa zimefichika na zimepotea zinakwenda kurejea, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo makubwa yanakwenda kujiri kwa kila mmoja. Na hapo tunasema ndiyo jambo limeanza. Kumbuka kwamba dua hii itafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 12. Tarehe 5 ya mwezi wa 12 ndiyo dua hii ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam ndiyo itakwenda kufanyika. Hivyo wewe ambaye unataka jina lako lifanyike kwa utaratibu uliokuwa mzuri, basi tuma majina yako sasa ili upewe utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Hapa tumelianza jambo ndugu yangu na kuandaa tu, yapo madini mazito mazito ndani ya dua hii yanakuja baada ya kumaliza hapa. Hivyo usikae mbali, endelea kuwa nasi hapa hapa kwa chaneli ya Sheikh Yusuf Diwani kupata madini haya, kupata dua hii ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, na mambo yaweze kwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ndugu yangu, mimi nikuage nikwambie, hapa ndiyo sehemu ambayo utazipata dua zenye matukio na matokeo mazuri na ya haraka zaidi kuliko mahala pengine popote. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba yapo matukio ambayo yamejiri katika dua yetu tuliyomaliza pia kuifanya, dua ya Saiful Qati'i. Dua ya Saiful Qati'i inayo matukio mazito mazito yamejiri, na hapa tutampa muda mfupi tu Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan atueleze japo kwa uchache kabisa watu namna ambavyo walivyotoa ripoti za matokeo mazuri ya dua ya Saiful Qati. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, karibu sana katika uwanja wa muda mfupi kabisa kuweza kutupa mrejesho wa kile kilichokuwa kiendelea baada ya dua kubwa ya Saiful Qati.
Yalla yalla, sahih. Sisi tunasema ni neema wal intiqam, kwa maana ni neema na maangamizi kwa maadui.
Naam.
Wapo watu ambao tayari wameshatupigia simu. Kuna watu walikuwa wanasumbua sana katika maeneo yao ya kazi.
Naam.
Hivi tunavyozungumza tayari walishakimbia maeneo hayo ya kazi, wameacha watu wakiendelea na kazi zao kwa amani sasa na salama. Lakini kuna ndugu yetu yeye yupo katika ardhi ya Belgium.
Naam.
Yeye ametuambia baada ya kufanya ule utaratibu akamwagia mwagia pale nyumbani, kulitokea mauzauza makubwa sana ambayo nafikiri inshallah katika episode ijayo nitakuja kuyasema hapa inshallah.
Naam, ndugu mtazamaji wetu, baada ya kuyasikia hayo ni kuage ni kwa tukutane tena, bila shaka kheri nyingi zitapatikana. Na baada ya kuyasema haya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.